Sababu Ryan hajakufa, yeye atakuwa mshindi wakati mwingine. Wapi vikelekele ya Ryan hapa kwa mkono? Hapa ngoja muziki kwanza. Hapa ndio kwa kina Ryan, sio? Huyu ndio Ryan Injendi Malulu. Huyu kijana anatosha ama atoshi? Nyinyi watu ya Malava, watu hapa nyumbani, watu ambaye ni watu wa chama ya UDA, nyinyi ndio watu ambaye huyu kijana na sisi wote tumekuja kusema asante. Mimi nataka mjipigie makofi kwa sababu yale maneno tunazungumza hapa, ni kwa faida ya watu wetu wa Malava. Na huyu kijana atakuwa mtu wa maana katika kijiji hii ya hapa hapa Lukuse. Huyu mnataka apate kazi kwa serikali ama asipate? Aendelee ama asiendelee? Hebu nione kwa mkono watu ambaye wanaunga huyu mjamaa apate kazi. Watu ya Malava, mnaweza kufa moyo kweli? Moyo zenu zinaweza enda chini kweli? Mahali mmetoka na mahali mnaenda ni mbali ama ni karibu? Huyu kijana tumtunze ama tusimtunze? Anatosha ama atoshi? Jamani, mimi kwanza kwa heshima yake, kwa heshima ya rafiki yangu mzee Aliaka, hii darasa, kwa heshima ya wazee na wamama na wapiga kura na vijana, mimi nampatia huyu kijana sasa milioni 1 ajenge hii shule. Huyu ni sawa ama si sawa? Hiyo ndio maendeleo mnataka tufanye, si ndio? Watu ya Malava, tufanye maendeleo ama vitina? Mnataka tutembee pamoja ama tukuje na vitina? Yeye mlisema alishindwa, ameleta maendeleo hajaleta? Mmeiona ama mjaiona? Bandu be Malava, mulala makhuwa kenako. Mubere muyudie. Mulachenda na mungwana uno. Mulachenda naye. Bandu be Malava, shina. Shina shibi bandu be Malava. Mulachenda naye mungwana uno. Kulakola maendeleo. E Malava ino. Bandu befu. Mnaweza kuvunjika moyo watu ya Malava? Sisi kama hatujatoroka wakati ameshindwa, sisi hatujatoroka, tumerudi hapa nyumbani. Tumefanya makosa? Kukolea makosa. Hata jana mlikuwa na bahati, grupu ingine ilikuja hapa Mataba, wakalomba hata hicho. Walichenga hata choo hiyo, watu walikuwa hapa jana. So walienda hivyo. Sasa huyu nimesema na mimi namuombea, na mimi nataka nisikie sauti ya watu ya Malava. Huyu kijana aungane kuunganisha watu ya Malava ama atenganishe? Aunganishe watu ya Malava? Wapi mkono ya watu ya Malava nione kwa mkono? Huyu ndiye atakuwa kampeni mkubwa sana. Kwani ukizaa mtoto siku ya pili ya kwanza, huwezi saa ya pili? Usutasa? Si atakuwa? Na hata ukioa bibi ya kwanza na utamani ya pili, utaoa ama utaoa? Utajinyima? Si kama nguvu iko utaoa. Kama nguvu imekwisha kidogo ndio utawaja, sio? Wewe Malava kunachenda lala. Kunachenda nanywe. Eshe nivere Mungu ya Malava. Na mimi siwezi toka Malava mpaka ile siku Yesu atatutoa hii dunia. Kuchende nanywe. Hii shule ameomba tuibomoe tujenge shule ingine. Hii ambaye nimempatia kesho waanze kujenga Malava ing'are vile yeye alitaka. Asante sana Ryan. Sasa watu ya Malava niwaulize kweli kweli, watu ya Malava, mnanyala kupira upinzani kura kweli yenyewe. Wacha niwaambie historia. Kenyatta alikuwa Malava ikiwa wa kwanza, hajatengeneza barabara. Moi akaja alikuwa na Ngatia, hakutengeneza barabara. Kibaki akaja akawa na Soita, Soita akajaribu akaleta Manyonje Butali Shuka. William Ruto alikuwa waziri wa agriculture. Tukapata Manyonje. Hakutengeneza barabara. Uhuru Kenyatta hakukanyaka hapa hata siku moja. Alikuja tu mazishi ya Soita pale na akapanda ndege hapo Tande akaenda. Mimi najua historia. William Ruto ameisha hapa Malava. Ametoa barabara kutoka Malava town mpaka kule Ikoli. Ametoa ingine ambaye wale wapinzani walisema haitajengwa, inatoka Malava inaenda Samisi. Yeye ameletea watu ya Malava si kwa njia ya siasa, ameletea kwa sababu ya heshima ya watu ya Malava. Watu ya Malava walipiga kura kwa serikali ya William Ruto, wakampatia percentage kubwa sana hapa Kakamega. William Ruto amesema stima iwekewe watu. Hata leo tunaenda kuweka stima kwa manyumba ya nyasi. Hatutaweka stima tu kwa nyumba ya permanent. Tunataka watu ya Malava wale wako na nyumba ya nyasi na permanent wapate stima. Hiyo ni sawa ama si sawa? Sasa wandume Malava, mnachenda ne William Ruto na mwe mnachenda ne upinzani, mnachenda nende wina. Sasa mimi nauliza swali lingine ya pili. Huyu Ryan, William Ruto atamweka mahali kwa sababu ya heshima ya Injendi Malulu na watu ya Malava. Kwa heshima ya Kangwana pia atapata mahali. Huyu Shimaka atapata mahali. Sasa hii kitu ya mwaka moja na kitu ya maisha ni gani ipi mzuri? Si ni ya maisha? Sasa wende wa Malava, mimi nimekuja hapa, mimi ni jirani mwema. Na mmenipa jina hapa. Jina yangu naitwa nani? Jina yangu naitwa nani? Ya Honya ita. Mimi niwache kusaidia? Niendelee kusaidia watu ya Malava mpaka mbunge apatikane? Mnacheza na serikali? Muvere UDA. Hebu nione mkono ya watu ya Malava. Watu nje huko wasiwapatie propaganda. Wao wanasema propaganda, na kwanza wanasema ati wanajiita United Opposition. Sasa kwanza kabla hujaingia United Opposition, unajua wanaingia kwa upinzani. Neonyala kupa unapatia mtu kura aende upinzani, alafu arere umwanda, anaweza leta. Sasa huyu Ryan anakaribia rais. Huyu Ryan alete viti ya Malava ikuje Malava. Ni kiongozi tu mmoja ndiye amechaguliwa, na watu ya Malava muunge mkono kwa njia ya heshima na unyenyekevu, ili tujenge hii Malava. Tujenge Malava ama tusijenge? Tuendelee kushikana ama tutengane? Na mimi nimesema mbele ya TV na kila mtu kwamba baada ya William Ruto tungetaka mtu ya Mlembe akalie hii serikali na wao wa enjoy pia vile Kenya ingine wanasema. Watu ya Malava, jirani wenu wa karibu ni nani? Sabarula Rift Valley ya hapa mlimani, hapa juu. Sasa ikiteremuka hapa chini iko shida. Watu ya Malava iko shida ama iteremuke? Ni sawa si sawa? Ikuje hapa Western. Hata sisi watu ya mlimani huko tuteremuke, tukuje tuombe vitu pande hii pia. Si inawezekana? Urafiki inaweka watu pamoja ama inatenganisha? Si inaweka pamoja? Na vile huyu alivyosema kwamba anakuja hapa kurudisha shukrani, ne msujirendi mwana wefu otiaya no upatie kila mtu shindu shititi shititi na atie ingo na urebulai sana. Mnauranga upanjire maneno mazuri mambo mahua malaita ne mteingo, lakini ya maana ni development record. Yule kiongozi mnatafuta ni lazima mtu awe wa rekodi ya maendeleo. Sasa wakati uko na watu wawili ambaye ni watu wako, uko na ndugu yako ya matusi na uko na jirani roho safi, nyinyi watu ya Malava niwaulize, ungependa kwenda kwa nani? Si kwa rafiki? Ule ndugu yako akiwa na matusi utaenda kwake?